Kama unataka kununua crypto, labda una Tanzania shillings unataka ununue au una crypto zako unataka uuze upate Tanzania shillings, yani pesa ya kawaida namaanisha. Unakuja hapa kwenye trade. Ukishafika kwenye trade unaenda pale pameandikwa P2P hapa. Hapa sasa ndo unanunua na kuuza crypto zako. Hawa ndo mawakala. Mfano unataka kununua, unaona mawakala ni wa kununua wote hao. Ni wa kununua kwa bei tofauti tofauti zipo hapa. Kama wewe hasa manake wewe una Tanzania shillings unataka crypto unanunua kwa wao hapo. Kama wewe una crypto unataka Tanzania shillings unakuja bonyeza hapa sell. Ukibonyeza sell unaona unawauzia crypto zako. Na vile vile huo unaangalia hizi means za malipo hizi hapa mbele hapa kwa mbele hapa hizi. Benki sio M-Pesa ni sasa, angalia means ambayo na wewe uko nayo. Na wewe ndio umeiseti hapa ya kupokelea hela au ya utakayotumia kutuma pesa. Angalia uwe nayo ambazo wenyewe unaona kila mmoja nayo tofauti tofauti. Kuna Tigo Pesa, kuna wenye M-Pesa, kuna wenye hadi benki. Kwa wewe utavichagua hapo. Hivyo tu unakuwa na trade hapo P2P, utafuata maelekezo mbele ya kufanya, una trade chap tu.